Naitwa Teresia Agustino Kivuyo, nimetokea Uswahilini. Nimekuja hapa kwa ajili ya huduma. Nimesikia hii huduma kuanzia juzi, ila sikupata nafasi ya kuja kwa sababu mimi mwenyewe ni mzazi, niko ndani. Na taarifa nilisikia kwa jirani, kwa hiyo nikasema leo niende. Kwa kweli najisikia vizuri sana, nimefurahi sana kwa huduma yao nzuri. Nimefurahi sana kwa sababu kwanza ndio leo nimekuja na nikapata huduma. Kweli nawashukuru sana sana sana. Namshukuru pia Makonda. Mungu ambariki, Mungu awabariki madaktari wote, kwa sababu kwa kweli nimepata huduma nzuri nzuri sana. Kwanza sikutegemea kwa sababu watu walikuwa wameshanikatisha tamaa, rudi rudi, alafu huduma unaniambia mwisho leo. Sasa na mimi sijakata kukata tamaa, nikawa napita pita tu kuuliza watu. Kwa hiyo nawashauri watu wasikate tamaa, hata waendelee tu kumuomba Mungu. Mungu ataonekania kwa sababu Mungu yupo.
Naitwa Sina Swai, nimekuja hapa stadium kuja kupata huduma ya matibabu. Tumepata matibabu mazuri siku hii ya mwisho, wagonjwa tunahudumiwa vizuri, tunashukuru. Nilikuja hapa kwenye tiba ya uvimbe, wamenicheki, nimetoka nimeenda kwenye ultrasound na nimerudi kuja kuleta majibu ili niendelee kupata tiba zaidi. Tunawashukuru kutuongezea siku hii ya leo.
Jina naitwa Mary Donasi. Kusema kweli huduma ya mahali hapa sio mbaya, ni nzuri. Maana kuanzia walivyoanza ukiangalia idadi ya watu walivyokuwa wengi ni tofauti na kwa muda huu ambao huduma inakaribia kufikia mwishoni. Watu walikuwa ni wengi mwanzoni, lakini sasa hivi watu wamezidi kupungua, wamebaki wachache. Na kweli bado kuanzia mwanzoni mpaka sasa hivi huduma inaendelea vizuri. Mtu anapata majibu yake, huduma yake alivyotazamia. Kama mtu alikuwa anatazamia labda apate matibabu yake mwanzo mpaka mwisho, kusema kweli anapatikana. Mimi mwenyewe kuanzia mwanzo nilikuja kama siku tatu nikakata tamaa, lakini nimefika mahali nikaona kumbe kile nilichokuwa natarajia kinapatikana. Namshukuru Mungu kwa dakika hii majibu yangu nimeyapata hapa, naenda dakika za mwisho kumaliza huduma zangu zote.